The MVP, half money half amazing, king of interviews. Hapa tunamzungumzia Lil Ommy, Lil Ommy ambaye kwa sasa hivi bana anaenda kukinukisha tena Wasafi na kipindi chake kinachojulikana kama The Switch tunakiwasha. Ndivyo ambavyo sasa hivi Lil Ommy ameweza kutuonyesha kwamba bana sasa hivi atakuwa kwenye Wasafi FM, na katika Wasafi FM yeye atakuwa kama best host ambaye atakuwa ana host kipindi kipya kabisa cha The Switch tunakiwasha, akionyesha kabisa ya kwamba wale wote ambao wanazidi kufuatilia Wasafi Media watakuwa wana enjoy kinoma noma. Akasema mafundi wa burudani hashtag 30 March 2020, ndiko ambavyo ametuwakilishia rasmi kabisa na kutuonyesha ya kwamba kipindi hichi bana kinaenda kuwa noma na nusu, kinaenda kuwa ni more than vipindi vyote ambavyo Lil Ommy amewahi kuvifanya. Hii inaonyesha kabisa ya kwamba kitu ambacho ameamua kukifanya sasa hivi, kustiki katika Wasafi, kuamua kustay pale akaweza kuondoka katika Times FM, ilikuwa ni moja kati ya kitu ambacho kilifanya ata lost mafans, atawapoteza wengi ambao walikuwa wanamkubali, maana wengi walikuwa wanamfuatilia since day one, na amemake headline sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini sasa hivi bana ameenda upande wa burudani, upande wa vijana, ameenda kwenye media ya Wasafi, moja kati ya media ambayo inaaminika kabisa kwamba inateka watangazaji wengi ambao wana vipaji ama wana sauti ya mamlaka, tunaweza tukasema kwa namna moja ama nyingine, na kuwaweka katika media ile ya Wasafi. Inakuwa kama staili fulani hivyo, Wasafi inateka sana watangazaji wengi. Hatujui since kwamba watu wakawa wanazungumza maybe ni vipato ambavyo wanavipata kutoka kwenye media zingine, lakini bado hatujajua ukweli wa hichi ambacho kinazungumzwa kwamba kipato kinaweza kaa pia ni chanzo kinachopelekea watangazaji wengi sana ambao wanachukuliwa katika media zao na kupelekwa Wasafi kuendelea kustiki pale na kufanya vipindi vingine vizuri zaidi. Lil Ommy ni moja kati ya mtu ambaye anasifika sana, presenter makini, the MTV, mtu wa watu, mtu ambaye anajikubali mwenyewe kwa sababu yeye ni king of interviews. Kila mmoja huwa ana proud sana na jinsi ambavyo anafanya. Kwa hiyo yeye bana sasa hivi anajiita international presenter Lil Ommy huyo. Kwa hiyo ametuonyesha kabisa kwamba hicho kipindi kipi ambacho kinaanza Wasafi kinachojulikana kama The Switch, yeye akisema kabisa kwamba anakiwasha. Yani kama Wasafi FM ilikuwa haijawashwa, basi anaenda kuiwasha zaidi na anaenda kufanya vitu vya kitofauti zaidi. Akasema tu maburudani yote, kila mtu aendelee kuifuatilia sana Wasafi Media, maana anaenda na kipindi chake kipya The Switch ambacho kitakuwa kina mambo mengi ambayo sisi hatuyafahamu. Akasema kabisa kwamba mafundi wa burudani wanahusika hapo na ni noma na nusu hicho kipindi. Na nikueleze tu baadhi ya watu walifunguka na comment zao nyingi sana. Kuna watu waliodisi wakidai kwamba Lil Ommy amelosti, amepotea, haikutakiwa kabisa yeye kuondoka The Times FM, alikuwa anatakiwa kustiki pale pale. Wasafi alikoenda atalosti mafans wengi sana, kwa sababu kuna wengi walikuwa wanamfuatilia kwa vile alivyokuwa kule. Kwa hiyo ameondoka, kuna baadhi ya mafans amewaacha nyuma, hajaondoka na wote. Ila nikueleze tu ya kwamba kwa jinsi unavyojua kwamba Wasafi Media imebebwa sana na ni moja kati ya media ambayo inafuatiliwa sana kwa ukubwa na inazidi sana kupata watu ambao ni watazamaji na wasikilizaji wengi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na ni moja kati ya media ambayo inatumia nguvu kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, inaelekezea kila kitu ambacho inakifanya kwenye mitandao ya kijamii. Basi mengi sana yakasemekana ya kwamba yamkini basi Lil Ommy atapata mafans wapya kwa sababu tayari amestick kwenye media ambayo inaelekeza nguvu nyingi sana katika mitandao ya kijamii. Hivyo basi mimi nataka nikusogezee vingi ambavyo uvifahamu. Kwanza, Lil Ommy alikuwa ni moja kati ya African Entertainment Awards ambaye alizipata kule USA akiwa kama the best host Lil Ommy huyo kwa mwaka 2009 mpaka 2019, akaenda kupokea hiyo tuzo akawa ni the first Mtanzania ambaye amepata international award winning ya kuwa on air personality ambaye ni best host, akapokea hiyo tuzo kutoka kule USA, tunazungumzia mwaka jana. Akazidi kulipa jina sana taifa letu la Tanzania. Lakini pia vile vile akapokea tena Nataka Awards ambazo pia nazo zilifanyika 2019, akawa ni media personality, ni best one. Hiyo pia ilifanyika mwaka jana 2019. Akatuahidi ya kwamba kuanzia mwaka huu 2020 mpaka 30 atahakikisha kabisa amekuwa Africa's World Best Media Personality, akihakikisha kabisa kwamba Ataiwakilisha Afrika vizuri zaidi ya ilivyokuwa mwanzo, ataendelea kufanya maajabu mengi zaidi ya ilivyokuwa inatarajiwa na watu wengi. Na alishukuru wengi sana ambao walimfanya yeye akawa the best presenter. Ni moja kati ya host ambaye anakubalika sana, kweli ni king of interview, maana hata ukisikiliza moja kati ya interview ambazo anazifanya, huwa anafanya mahojiano ambayo yameenda shule, mahojiano ambayo kweli yamekaa mkao. Hivyo basi inaonekana kabisa ya kwamba kikubwa kilichomfanya Lil Ommy kusogea mpaka Wasafi Media na kuondoka Times FM, chanzo kimepelekea kuonekana kwamba itakuwa ni mshiko, mambo tu ya kiuchumi yalikuwa hayajakaa fresh. Kwa hiyo ameona kabisa kwamba sisi yeye amekuwa ni international best host, ameweza kupewa awards mbili kwa wakati mmoja ama kwa mwaka mmoja, akionekana ni personality media mzuri sana. Basi ameona tu ni kwa nini basi asiende ili kufikia lengo lake la kuwa the best African personality international kidunia kwa ujumla. Akaamua tu aelekezee nguvu katika Wasafi Media ambayo anaamini kwamba itamfikisha kule malengo yake yalipo. Hii kiukweli inatudhihirishia kwamba media ya Wasafi inabeba watangazaji wengi sana na inabeba watu wengi ambao walikuwa wanategemewa zaidi kwenye media mbalimbali, lakini kwa sababu ya mambo fulani fulani ambayo chini ya carpet tunaamini mkwanja inaweza ikawa ni tatizo, basi imeamua kuwabeba wengi sana na ikionyesha ya kwamba mapresenter ambao wako kwenye media ya Wasafi watafanya Wasafi iendelee kumake headline, iendelee pia kuendelea kuwa ni moja kati ya media kubwa sana kwa Tanzania na hata Kiafrika kiujumla, ikiendelea kufuatiliwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Tukumbuke tu kwamba vipindi vya Wasafi kama ni Wasafi FM, Wasafi TV huwa vina pia go on air kabisa online, kwamba kwenye YouTube unaweza ukapata, kama ni IG, kama ni Facebook pia unaweza ukajionea na ukapata pia vitu ambavyo vimefanyika. Tunaweza kusema ni media ambayo imebase sana kwenye mitandao mingi ya kijamii na apps mbalimbali. Hivyo hii inaonyesha kabisa kwamba Lil Ommy alichotarajia kukifanya, ujuzi ambao ameutumia kwenye hichi kipindi cha The Switch ambacho yeye amesema kabisa ya kwamba amekiwasha. Kama kilikuwa kijawashwa basi pale Wasafi FM yeye ameamua kuja kivyake vyake, The Switch tunakiwasha, anaamua kufanya tofauti ambao sisi hatujawahi kutegemea kama unaweza kufanyika. Inakuwa ni moja kati ya kipindi ambacho kita hit, kita make headline katika mitandao ya kijamii. Nataka tuzungumze kuhusiana na Lil Ommy, jinsi tu unavyofahamu kuhusiana na ujuzi wake. Je, anaweza akaongeza watu wengi sana ambao watapenda kuitazama zaidi na kuifuatilia Wasafi FM, ama pia vile vile ataongeza mafans wengi na watu wengi ambao wanazidi kuifuatilia Wasafi Media kiujumla, ama ndio atalosti tofauti na ilivyokuwa kuleta Times FM, yani kwamba atapunguza hata washabiki, atapunguza ile ladha yake, ama atakuwa amelosti vingi. Na unahisi kuna ambacho kimembadilisha mpaka sasa hivi akaamua kustiki na kukaa Wasafi Media na ameamua kabisa kusahau yote kule alikotoka ambako pamemtengeneza. Hii inaonyesha kabisa ya kwamba watu wengi ama watangazaji wengi ambao wanabebwa na kupelekwa Wasafi wanaonekana wanapeleka idea za kitofauti, idea ambazo hazikutegemewa. Pia wanapata na pushback, tunaweza kusema, ya watu wengi ambao wako pale kwenye ile media ya Wasafi, wakiwepo wale wote ambao ni wawekezaji wa pale. Lakini kwa utofauti uliopo kati ya Lil Ommy ambaye ni the king of interview, the MVP, half money half amazing, yeye mwenyewe ametueleza kabisa kwamba yeye bana ni amazing, ya kuanzia sauti, kuanzia ujuzi anaotumia, ubunifu mwingi na jinsi ambavyo anajua kutumia ujuzi wake na maswali yake vizuri katika kuwateka watu na kuwafanya wafunguke zaidi pale anapokuwa kwenye mahojiano. Jamani, mambo yanazidi kuwa moto, maana Lil Ommy yuko kule, Maulidi Kitenge, wako watu wengi wengi ambao wako pia kule Wasafi Media jamani, ambao wanafanya watu wengi wazidi kuvutiwa, na tunafahamu hao pia ni watu ambao wamebeba watu, yani wakiingia pale Wasafi wanaingia na watu wao. Ndio maana inaonekana kabisa ya kwamba hata wale na meneja Wasafi Media huwa wanabezi sana kuangalia ni mtu gani ambaye tukikaa naye akija kwenye media yetu anaweza akatujia na watu wengi ambao amewabeba. Kwa hiyo wakistiki na kutengeneza kitu ama idea, ukija nayo unaonekana yes, umefanya kitu cha kitofauti, basi unapewa masaa na unapewa kipindi, unakuwa una host. Watu wengi sana wana vipindi ambavyo vinaenda kabisa live na Vingine ambavyo pia ni recorded vinarushwa. Still tunarudi kwa Lil Ommy. Wewe unahisi ni kipi cha kitofauti ambacho kitakuwa kimemfanya yeye ameweza kuvutiwa na kufanya kazi na Wasafi Media? Maana Times FM pia kule alikuwa anazidi kukinukisha zaidi na alikuwa anafanya maajabu yake ambayo yalikuwa yanaonekana, lakini imekuwa tofauti sasa hivi. Kile alichokuwa anakifanya Times FM ndicho ambacho ameenda nacho Wasafi Media, ama kuna utofauti mwingine na ladha nzuri ambayo ameenda nayo? Tumeona kionjo cha The Switch. The Switch imeonekana kabisa kwamba ni moja kati ya kipindi kizito, ni kipindi ambacho kitakuwa ni kizuri, kipindi ambacho kitakuwa ni noma na nusu, ambacho kitawakishwa kinomanoma katika Wasafi FM. Yeye mwenyewe amesema kabisa ya kwamba mtu asiplani kumiss, endelea kukifuatilia. Hiyo ndio The Switch ya Wasafi FM, Wasafi TV, hashtag mafundi wa burudani, hashtag 30 March 2020, ndivyo ametuandikia Lil Ommy, half man half amazing, king of interviews, the MVP. Hiyo ndio habari ya mjini. Huyo ndio Lil Ommy ambaye sasa hivi bana ametuonyeshea kwamba kipindi chake kipya cha Wasafi Media kitakuwa kina hit kinomanoma kinachojulikana kama The Switch, na tunakiwasha kistaili hiyo hapo amezungumza. Mimi nikueleze tu kwamba sina la ziada. Kesho nao pia ni siku nitakudondoshea ma story mengine mengi ambayo yana make headline katika mitandao ya kijamii. Fanya ku drop comment yako na kusubscribe channel yetu. Bye bye.